Nipigiwe kura
Nishinde.
kibinafsi. So hiyo ndio masikitiko makubwa. Lakini sitaki kujigamba na sisi wakongwe wa kisiasa, kwa sababu sisi tumeanza siasa ambao ilikuwa siasa za shida, siasa ambao huwezi kuinua sauti yako, siasa ilikuwa huna haki.
Na pesa pia ilikuwa zipatikana.
Na pesa si ya kukuchagua kuwa ndani ya bunge hapo. Sasa ikiwa huna senti huingii bungeni, ikiwa huna senti huingii ugavana. Hakuna kiti chochote hata cha MCA ikiwa huna senti huwezi kuchaguliwa. Hiyo ndio ukweli wa mambo. So lakini siasa zetu ilikuwa ya enzi tofauti kuliko enzi hii ambayo haki na katiba ndio inafuatwa. Zamani ilikuwa hakuna haki. Zamani ilikuwa mkubwa ndio yeye ndio kama Mungu. Astaghfirullah, tunasema kuwa yeye anataka kutekeleza kila kitu. Ikiwa wewe humsikizi yeye, mambo yako, maisha yako yote yanapotea. Lakini siku hizi tunashukuru. Lazima we don't take things for granted. Hii demokrasia yetu tuiheshimu, tuikuze. Majirani hawana kama sisi. Afrika haina kama sisi. Wacha Afrika, hata ukenda Uingereza, ile freedom ambayo sisi tunayo leo haipo. Wewe ni Uingereza, Amerika siku hizi wameleta sheria mpya ya kwenye mtandao. Ukicheza kidogo unatiwa ndani, unaitwa gaidi, unaitwa hivi, yeah? Ama ukifanya maandamano pahali fulani ushapote, mambo kama hayo. Yeah, nchi ambazo tunaziona zimesonga mbele za first world siku hizi zimerudisha zile mikakati ambazo za kidhulma. Leo sisi tuheshimu katiba, tuna katiba nzuri na tusijaribu kuichokora. Tukichokora tutaharibu. Lakini saa nyingine wakati ukifika labda uipige ukarabati kidogo, inahitaji, because katiba must evolve because it's the landscape changes, the political dynamic changes, generational change. Kama sasa ni wakati wa Gen Zs. I mean, enzi zetu sasa lazima tuzingatie kuwa sisi lazima tuwape fursa vijana.
Vijana. Naam.
Tusiseme sisi tuko kwenye viti na bado vijana tuambie tunataka kuwapa fursa, hiyo haitaendelea.
Na swali zuri ambao ameweza kuuliza Lulu, nitakuuliza pia vile vile Bichari. Unadhani kuna mtu anaweza kuvaa viatu vya Raila Odinga?
Not at all. None.
Never.
Not now. Not any that we knew. Na ni kwa sababu ya ile maisha yeye Raila alikuwa anaishi na wananchi. Sioni mwanamke, sioni mwanaume, sioni mmoja. Unaweza kuona watu wanajitokeza namna hii na wanakataa na mtu kama huyo. Na yeye alisema tu ati anataka 72 hours. Kama ingekuwa 72 hours wangeendelea namna hii. Hata sijui mpaka sasa, angalia wajafika Kasarani. Hakuna mmoja. Wangekuwa wamerudi kazini na kazi yao inaendelea. Tumeona tulipoteza hayati Mzee Jomo Kenyatta, hatukuona kitu kama hii. Tulimpoteza Mheshimiwa Rais Moi, hatukuona kitu kama hii. Tulimpoteza Mheshimiwa Kibaki, na sasa tumempoteza mmoja. Na yeye si rais, hakuwa rais, lakini angalia Kenya imesimama. Ni mwingine gani ataonekana namna hii kwa miaka mingi kukuja? Kwa hivyo nasema huyu alikuwa kiongozi very special in the hearts, kwa mioyo ya watu, wananchi wa Kenya wote, na tutaendelea tu kujaribu kupata mtu mwingine kama huyu, lakini itakuwa ngumu sana kumpata.
Na bila shaka kauli nzito kutoka kwa Najib Balala,
Wanasema ni zaidi ya mapenzi na zaidi ya heshima, na hakuna atakayetokea kama yeye.
sema haiwezekani. Na
Wewe angalia tu tafadhali. Angalia sisi ambao hatuko kwenye chama cha ODM leo tuko hapa kwa sababu ya heshima. Sisi si wanachama wa ODM, Sisi labda mimi kama nikwambia karibu mwaka sijazungumza naye, lakini heshima yangu haiwezi kuniruhusu kwa sababu ya mafunzo amenipatia Raila Odinga.
Naam.
Lazima niwe hapa mstari wa mbele kusema ukweli wa uongozi mzuri wa Raila Odinga.
Sema mtazamaji, na ukiangalia picha ni kwamba sasa hivi Kasarani wananchi wanaanza kumiminika kwa wingi tu, angalia maelfu kwa kweli wananchi wamefika.
Na wanaotoka JKIA ukumbuke hawajafika.
Pia ni idadi sawi, hata imeshinda idadi ambayo iko pale ndani,
Wako Roysambu.
Oh, Father.
na kwa kweli ni heshima.
Hii inamaanisha ni shughuli ambayo itaisha usiku. Tuseme tu ukweli wa mambo.
Hii ni usiku kwa sababu sasa ni saa 8.
Itaisha usiku.
Wamefika.
Watawasha tatu kama vile wanawasha.
Nataka kuweza kuangalia.
Sasa ni saa 8:07.
Wamefika wapi saa hapa?
Na unasema mmoja baada ya mwingine watizame mwili.
Na pia kuna uwezekano kwa sababu ya jinsi ambavyo pia walikuwa kwa tetesi ni kwamba wamekataa ule mwili ubebwe upelekwe moja kwa moja. Kuna uwezekano pia wakifika pale wakataka pia wamregeshe moja kwa moja mpaka makafani.